Nitaka kuongea kidogo kwenye ishu ya kazi. Ili tuweze kufanya kazi, hatuwezi kwenda pamoja bila kuwa tumeshikamana. Kuna tabia ambayo sio nzuri, ambayo naiona ambayo sio nzuri. Hatuwezi kuishi bila kujipendekeza. Kila mtu amtambue nani ni mkubwa wake. Wewe mkuu wa idara huwezi ukakaa unafanya kazi ujipendekeze kwa mkurugenzi. Lazima kuna mambo yako yatakwama. Nasema uongo? Huwezi wakuu wa idara, mkurugenzi mkakaa amjipendekezi kwa madiwani. Kuna mambo hataenda. Ni normal principle ya maisha. Mtendaji wa kata hata siku moja hujawahi kumpigia dasi, hujawahi kumpigia afisa tarafa, hujawahi kumpigia mkuu wa wilaya. Hata leo ukijitambulisha kwa mkuu wa wilaya unajua kabisa mkuu wa wilaya atakuwa anijui. Unaishi hivyo. Kazi haziendi hivyo. Tumekuja huku tumekutana, hii ni familia, lazima tufanye kazi. Mimi nataka niwaambie, haiwezi kupita wiki sijaongea na mwenyekiti wa halmashauri, sijaongea na mkurugenzi. Haiwezi kupita siku au masaa sijaongea na dasi. Haiwezi kupita masaa sijaongea na OCD. Ni mahusiano. Ni mahusiano. Kazi haziwezi kwenda. DC hawezi akawa anakuja kusikia vitu mtaani. Mkuu wa wilaya ndio amepewa nafasi na Mheshimiwa Rais kwamba wewe utakwenda kusimamia wilaya ya Njombe. Mimi nisipojua taarifa zako wewe afisa elimu, siku nikiulizwa hivi afisa elimu wa Njombe DC unamuonaje? Nitasema yule hata kazi moja afanyaje. Sijawahi kumuona hata ofisini kwangu, sijui taarifa zake. Tulivyomaliza uviko labda alienda likizo. Afisa elimu upo hapo? Wako kwenye mtihani. Haya, watendaji wa kata, maafisa tarafa, tujipendekeze kwenye kazi, tutoe taarifa kwa viongozi wetu. Wewe mkuu wa idara, sogea kila siku kwa mkurugenzi, mpe taarifa zako. Wewe mkuu wa idara, unaona kuna mradi wa hospitali, kituo cha afya kwenye kata ya diwani fulani, tengeneza urafiki na diwani yule. Siku akija mkuu wa wilaya atakusemea vizuri. Akiwa anaona baya atasema vizuri kuhusu wewe, atakwambia njoo dokta, huku kuna vifaa vinaibiwa. Lakini wewe ukipita tu na V8, ukipita tu na gari yako umepandisha vioo, watu wanakuacha. Siku pale yameharibika na yenyewe wanapandisha vioo. Sema kupandisha vioo. Hatuendi hivyo. Hupendi kisa, lakini nafasi ya kuwa ya mkuu wa wilaya wewe ipende, kwa sababu ndio ambayo inasababisha taarifa na muunganiko wa serikali uendelee. Nasema uongo ndugu zangu? Humpendi diwani fulani, lakini kwa wakati ule Mungu ndo amemweka awe diwani. Lazima upitie kwake ili kazi za mama za rais wetu zisikwame. Mambo mengine tusubiri wakati wa uchaguzi, Mungu atakavyoamua vingine. Lakini kwa sasa kama mwenyekiti wetu wa halmashauri ni Mzee Homboli, basi hatuna namna, tufanye naye kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.